Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, ta'alu ma ila kitabillahi jalla jalal. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rrajim. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nataka kidogo tudurus, tupate kilma, tupate mafunzo ya Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake kuhusiana na kitu kinazungumzwa sana na hakionekani kwa macho, lakini kihakika kimetajwa, kitu kinachoitwa ain wal hasad. Al-ain wal hasad kwa Kiswahili mikosi pamoja na nuks. Aini na hasadi ni vitu gani? Ain na hasadi, kila binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba ana sumu mbili katika mwili wake. Sumu ya kwanza ipo katika macho na sumu ya pili ipo katika mdomo. Ile sumu iliyokuwepo katika macho ndo inaitwa ain, ile sumu inayotoka katika mdomo inaitwa hasad. Binadamu ana tabia ya kutoa aini na hasad. Wanawachuoni wanasema al-ain wal hasad, aini na hasad, kijicho pamoja na hasad ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja. Mtu akikuona una neema fulani, umevaa nguo nzuri, umependeza, umeongozana na mkeo mzuri, kile kitendo cha kukuona inatakiwa aseme maneno masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, au aseme tabarakallah. Asiposema hivyo ndo inatoka sumu. Hiyo sumu inakuja kukukabili wewe, ukaanza kufikwa na madhara, na baadhi ya madhara yanayotupatikana na macho tutayataja. Bali Mtume alishawahi kusema al-ainu haqq, kijicho ni kweli, na kungekuwa kuna kitu kinaweza kutangulia kudra ya Mungu basi ilikuwa ni haya macho. Ndugu yangu mtizamaji, naomba uniazime masikio ya moyo kabla hata ya masikio ya maumbile, ili haya nitakayoyazungumza yawe ni faida kwangu na hata kwako, na ninayazungumza kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, lakini lengo ujumbe umfikie kila binadamu, kwa sababu mwanadamu ana sifa ya kuugua, ana sifa ya kupata misukosuko na mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi malaika wengi, na ukiwaacha malaika wote, kuna malaika Raqib na Atid, anaandika mazuri na mabaya hapo kuliani kwako na kushotoni kwako. Tuna malaika wengi, lakini kuna malaika mmoja anaitwa malaika asilia, Karina, malaika wa asilia yako. Huyu malaika amewekwa kwa sababu ya mipango yako ya riziki, kwa sababu ya kheri zako, ndoa zako, kila jambo zuri ambalo linakuelekea wewe.
Lakini huyu malaika kuna mambo yakikukuta wewe anakuwa hafanyi kazi. Anapokuwa hafanyi kazi, ndo pale mambo yako yanaanza kuwa mazito, yanaanza kuwa magumu, yanaanza kuwa na shida. Ndo pale tunaposema ama wewe umepatwa na hasadi. Hasadi na kijicho kama nilivyokwisha kueleza vina madhara makubwa. Ukijua jicho lina nguvu au hasad, manake kama nilivyokwisha kutangulia, mtu akikutizama waweza ukadhurika kwa chochote kile. Na hata mtu akisema sasa akakuambia bwana umenenepa siku hizi, baada ile kauli ukaanza kukonda kuumwa, sasa hicho si kijicho, kwa sababu amesema, hiyo inakuwa ni hasadi. Kwa hiyo sumu tulizokuwa nazo sisi ni kupitia machoni mwetu na midomoni mwetu. Sasa na mtu kukufanyia kijicho na hasadi, anaweza akakufanyia kijicho na hasadi kwa kudhamiria, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia. Anaweza akakufanyia kijicho na hasadi kwa kujua au kwa kutokujua. Ni kitu kinazunguka sana katika jamii. Hivyo hata mama yako mzazi anaweza akakufanyia hasadi. Mtu anaweza akadhuriwa na mama yake wa kumzaa, akadhuriwe na mume wake na bwana wake, akadhuriwa na rafiki zake. Anaweza akaja rafiki nyumbani kwenu, rafiki yako mpenzi, hamna ugomvi, ukamwelekea, ukamwalika na kuomba leo bwana twende nyumbani ukapate chakula cha mchana. Lakini alivyoingia ndani ya nyumba kuona nyumba yako nzuri, mara akaona kule ndani pazia limefunuka, bahati mbaya unampa mke wako kumbatizi, mnahagiana. Hakusema kitu, lakini akatamani, asema hao mabwana wanaelewana na mke wake, mimi na mke wangu ni chui na paka, hatuelewani, na mimi ningekuwa kama hivi. Kisha asiseme masha Allah, akaondoka. Baada ya kuondoka, baada ya dakika 5 mbele, huku nyuma ukatokea ugomvi wa hali ya juu kabisa, mpaka hamjui chanzo ni nini. Wanawachuoni wanasema mgeni wenu ni rafiki yako, lakini alivyokuja aliacha hasadi, alifanya kijicho bila kudhamiria. Ndio tukirudisha kumbukumbu nyuma, wazee wetu wa zamani miaka 35 iliyopita, ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, ilikuwa wakimpa chakula yule mgeni, basi kile chakula anachopewa yule mgeni asiananawa mikono. Baada ya kunawa mikono, yale maji, wazee wa zamani walikuwa hawayamwagi yale maji, walikuwa wakiyachukua na wakiyaongezea, na nyumba nzima ikaogeshwa, kwamba pengine mgeni wetu amekuja, sijui kahamaki nini, asije akawaacha watoto wakaumwa hapa. Walikuwa wakifanya vitu vya sampuli ya namna kama hiyo. Kwa hiyo hasadi ni mtu akikutizama na jambo zuri likakuathiri. Kwa hiyo hasadi zinapatikana sana siku za kufunga ndoa, siku ya mtu kupandishwa cheo, siku ya mtu kupata kazi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama akatutaka katika hadithi akisema, istainu ala injahi lhawaij bilkitman, hembu jitahidini sana kujisaidia mambo yenu, kutengeza mambo yenu bilkitmani, kwa kuyaficha. Yani maana ya nuksi ya mipango ni kuitaja mambo mazuri huwa yanafichwa. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa sababu kila alokuwa na neema, ile neema huwa inafanyiwa husda. Kwa hiyo Mtume alikuwa akituambia tuchukue tahadhari. Tumeambiwa fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama ukiwa na neema ihadithie ile neema, ielezee, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuielezea neema ni sehemu ya kushukuru. Kwa hiyo ihadithie ile neema uliokuwa nayo. Ni kweli ihadithie, lakini isiwe sifa. Nuksi ya mipango ni kuitaja. Unaona hata uchumba ni mipango, lakini sharia inatuambia tuufiche ule uchumba usije ukaingia hasadi na tutangaze ndoa baadaye. Leo kwa bahati mbaya sisi tunataja mishahara yetu, tunataja neema tulizokuwa nazo. Unamuonesha mke wako kila kona, watu wamuone kwamba huyu ni mke wako mzuri zaidi. Basi unakuta mara nyingi watu wengi ni hasadi zinawapata. Sasa mafundisho ya Kiislamu yanasema mtu yoyote akikuhamakia jambo au wewe ukihamaki jambo la mwenzio, sema maneno ndani ya kifua, masha Allahu tabarakallah, au sema masha Allahu la haula wala quwwata illa billah.
Tukirejea maandiko ya kitabu kidogo, anasema mwandishi wa kitabu akichambua tiba hii ya kijicho husema kijicho ni namna impatayo mtu kwa kutazamwa na mtu mwingine, na anaweza kupata madhara makubwa sana endapo hazitachukuliwa hatua za kukabiliana na hicho kijicho haraka sana. Kuna baadhi ya watu tena kwa kukusudia au bila ya kukusudia shari, wakimtizama mtu kwa kushangaa sana, basi huyo anayetizama hudhurika hata kama mtazamaji hakukusudia ubaya. Kwani mtu anaweza kumdhuru hata mwanawe kwa kijicho endapo labda amekaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Kwa hivyo kule kuto kujiamini kwake ama mshangao ati kweli nimepata mtoto, basi kwa kitendo kile tu akajikuta amemwathiri yule mtoto, kwa sababu huyu ana jicho baya sana, ana jicho kali. Au mume akamdhuru mke wake kwa kuona ule uzuri wa mke wake, na asiseme maneno hayo ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada dhidi ya macho, akamdhuru. Hadithi ni nyingi ambazo zimepokelewa hapa. Kuna hadithi ya Sina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume anasema kijicho ni hakika kupatikana kwake. Hii ni hadithi ya Imamu Bukhari na mfano wa hadithi kama hizi zilizokuwepo nyingi kabisa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila mtu ana sumu mbaya katika macho. Hiyo mtu anaweza akalitizama jambo likapata athari mbaya. Sasa mtu tukishamjua amekutizama, amekushangaa. Mfano mimi nilifunga safari. Baada ya kufunga safari nilimuona kijana katika nchi ya Kenya. Yule kijana amekuwa kipofu, lakini baada ya ule upofu wake niliuliza, wakasema zamani shangazi yake alimshangaa akasema, huyu mtoto ana macho mazuri, huyu mtoto atakuja kuumiza watu duniani. Alikuwa ni kijana wa kiume. Wanasema baada ya kusema maneno yale, basi haukuchukua mwezi yule mtoto akawa kipofu. Na hata wewe pia kuna baadhi ya watu wamekuambia una kazi nzuri sana, baada ya kusema hayo maneno ukawa umeachishwa kazi. Hizi zote ni hasadi pamoja na vijicho. Sasa yakisha kupata haya, ndugu yangu mtizamaji, ufanye nini? Kijicho, Mtume ameelezea kinga yake. Kwa binadamu anadhuru kwa macho na mdomo, lakini hakiishii kijicho tu hapo, bali kijicho hata majini wana macho mabaya. Hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume kana yata'awadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn. Zamani kabla ya kuja muawidhatain, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akijikinga, na yeye ni mtume wa Allah, alikuwa akijikinga sana na macho ya binadamu pamoja na macho ya majini. Alikuwa kuna njia akiitumia kujikinga, na leo tutajifunza njia hiyo. Haya, ikiwa huyu ni nabii wa Mungu alikuwa akijikinga na macho, mimi na wewe itakuwaje? Wakati naanza kipindi hiki nilisoma aya katika suratu Yusuf. Nabii Allah Yaqub aliwaambia watoto wake katika aya nambari 67, waqala ya baniya, akasema kuwaambia watoto wake, la tadkhulu min babin wahidi, nendeni Masri mkamtafute Yusufu na mdogo wake Ibnul Yamin, lakini mkifika huko msiingie nyote mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, mkifika hapo kila mmoja aingie mlango wake, ingieni milango tofauti. Wama ughni ankum min Allahi min shay, na siwezi kukukingeni nyinyi na chochote ambacho Mungu amekuandikieni, lakini lazima nichukue tahadhari. Inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Kwa nini aliwaambia watoto wake waingie milango tofauti? Wanawachuoni katika aya hii wanasema wale ndugu zake Yusufu walikuwa wamenawiri, ni wazuri wa sura kama Yusufu mwenyewe. Kwa hiyo watu watawashangaa, watauliza hawa watoto wa nani? Halafu hao watoto watapatwa na macho, hawa wataathirika. Ndo Allah katika aya nyingine akamsifu Nabii Allah Yaqub akisema la dhu ilmin bima allamnahu, Ana elimu kwa yale tulomsomesha, ila watu wengi hawatambui kama huyu mzee ni msomi. Alichosifiwa nacho, amejua kwenda na maisha ya kibinadamu, kujikinga hasa na mambo ya hasadi. Wote tunamjua sahaba Suleiman Farsi. Sayyidina Suleiman Farsi, wanasema wanawazuoni, alivua nguo akaonekana na mwili mzuri. Mwingine kati ya sahaba akamtizama akaona ule mwili wake ulivyokuwa mzuri, basi baadhi wanasema alidondoka akapoza pale pale. Wengine wanasema alipatwa na maradhi yale ya jodari ya ngozi, ngozi yote ikaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea sahaba yule, akamwambia tayari ushamuathiri mwenzio na hili jicho Suleimani Farsi. Hao masahaba ni mawalii, walikuwa wema, lakini walikuwa na zile sumu zinatoka na kuwaathiri. Lakini pia Mtume rehma na amani ziwe juu yake alishawahi kuombwa na masahaba wakisema, ewe Mtume, Banu Ash'ar ukoo mzima imewapata hasadi, tunaomba tukawazingue tuwaondoe na ile hasadi. Mtume akatoa ruhusa. Hizi zote mauqia ni alama kwamba ile hasadi ipo. Narudia tena, alafu nikuambie njia ya sunna. Ndugu yangu mtizamaji, utabakia kuniombea dua. Watu wengi kinachowasumbua sana ni hasadi. Hasadi au kijicho ikitoka wewe inamzima yule malaika wako wa asili. Waganga wa kishirikina hawamjui kwamba ni malaika wa Mungu huyo, wao husema nyota, kwamba wewe bwana nyota yako imezima. Na wewe ukijitizama kweli, zamani mambo yako unasema hata nikibeba matakataka napata hela. Hivi sasa nilikuwa napendwa na mabosi, hawanipendi, hawaniamini, hawanikopeshi tena. Sasa hasadi ilivyo, ikipigwa yule malaika wako anakuwa hasimami na wewe, unakosa dira katika maisha. Kwa hiyo hiyo hasadi inashambulia maeneo makuu matatu. Wanasema hasadi ikiingia, inaingia katika eneo kuu tatu. Kwanza kabisa, ina tabia ya kuingia katika nyoyo za viumbe. Yaani ukipigwa hasadi ambayo ni nuksi katika nyoyo za viumbe, unakuwa unachukiza mbele ya nyuso za watu. Viumbe hawakupendi, unachukiwa bila sababu. Na ukijua hasad na kijicho ni kitu kibaya, mara nyingine unachukiwa na ndugu zako, sio ndugu zako, mzazi wako aliokuzaa na kudharau na hakupendi. Kuna watu wamebeba chuki ya mama zao. Mtu anasema hasa mimi mama sijamkosea, na si kwamba unawatenda ubaya, unawatenda mazuri. Hii elimu ni lazima watu waijue, kwa sababu kuna watu wamelalamikia ndugu zao kwamba hawanipendi, wananichukia bila sababu. Haya, mama yako mzazi wewe akikuchukia una kheri gani tena wewe? Lakini hasa mimi mama hataki kuniona, hasa mimi baba hataki kuniona, unabeba chuki. Na hata ukitenda wema kwa ndugu zako ni dakika 5 hizo hizo washasahau na kuwatendea wema, bado wanakuchukia. Wanasema wewe hasadi imeingia katika nyoyo, unapatwa mtihani wa kuchukiwa. Kuna baadhi ya watu wanachukiwa, ukiingia maofisini usiseme, watu wanakuona kama mchawi, unatiliwa fitna. Mwanzoni wakati unaingia, kwa sababu hukujua miko ya kujikinga na maradhi ya hasadi, ulikuwa unapendwa na bosi. Hivi sasa we na bosi wako chui na paka, we ndo mnyonge wake, anakusema maneno mabaya, watu wanakuzomea, wanakucheka, na mpaka mtu anasema mimi sijui, unalalia, yani umekalia kuti kavu, leo kesho mimi naachishwa kazi bila sababu, hupendwi. Ndo pale watu wanakucheka, wanakuzomea, kaoge maji ya baharini. Ni kwamba kweli wewe umepata nuksi ya hasadi, unachukiwa hata kama una cheo. Mfano wewe ni ustadhi wa dini, unawaambia watu jamani, mimi nimesoma Madina miaka 10, mimi naitwa shekhe fulani. Watakuita shekhe muda ule ule ukiwa kwenye mimbari, ukishuka washasahau wanakuita jina lako. Hata cheo chako hakiheshimiki, huonwi hasa. Unaweza ukawa kiongozi wa chini yako akawa na heshima kuliko wewe, kwa sababu wewe umetizamwa na jicho na hasadi imegonga katika nyoyo, unabeba chuki ya viumbe wengi. Wanasema hata unaweza ukapita pahala kuku akataka kukuparura kwa sababu una chuki. Kwa hiyo hasadi ina tabia ya kugonga sehemu hiyo. Isipoingia hapo, inaingia sehemu ya pili. Sehemu ya pili, hasadi inaweza ikaingia katika afya, katika maradhi.
Unaumwa maradhi hayajulikani ni maradhi gani, au unaumwa maradhi ya ulcers, vidonda vya tumbo, miaka 20 havisikii dawa. Maradhi gani? Watu wanashangaa kwa dawa hizo hizo wenzio zinawafaa, lakini we hupoi. Kumbe haya maradhi yameingia kwa njia ya hasadi. Isipoingia hapo, wanasema inaingia katika ekonomikali yako, iktisadiyan, inaingia katika uchumi, na hapo ndo babu kubwa zaidi, kwa sababu ikiingia katika uchumi unaweza ukawa we ni multimillionaire, una majumba kila upande Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akakuletea sasa sababu za kufirisika, ukawa unauza nyumba moja baada ya nyingine, ukahamia kijijini, na ukifika kijijini ukaamua kupanga na hela ya kodi ikakushinda. Kuna watu wamebakia historia tu, mimi nilikuwa na magari mengi, nilikuwa naambiwa angalau nijikinge, lakini nilikuwa siamini vitu hivyo. Sasa anakumbuka mambo tayari ni asubuhi, mambo yake yameharibika, na unamsikia mtu anakuwa mnyonge, amepoteza dira ya maisha yake. Lakini pia kuna mtu ana mikosi, inaweza ikaingia katika mambo yote matatu, na si wewe tu. Ndani ya Qur'ani Allah asema wadhkuru abdana Ayuba, mkumbuke mja wetu Ayub. Nabii Allahi Ayub alipatwa na mtihani wa hasad, alikuwa businessman akawa la mala, alikuwa na pesa nyingi zikaisha, la asdika, akawa hana marafiki, alikuwa watoto wote walipuputika. Na hasadi ndio ilivyo, inakushambulia wewe, inashambulia kipato, inashambulia watoto, mpaka nabii wa Mungu akawa na mitihani. Sasa hii kamera ya Qur'ani ilienda kuchukua maisha yake, ndo kule mwisho Allah asema wadhikra lilabidin. Maisha ya Nabii Allahi Ayubu ni makumbuko kwetu sisi. Yani hivi visa vya mitume sio entertainment kwamba tufurahi tu, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra, tuchukue mazingatio, tuwaidhike, tupate masomo pale walipojikwaa, tusijikwae sisi. Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi na kumleta mtume. Kwa hiyo somo la hasadi lipo, na hivi vitu si vitu vya khurafa, vimesimuliwa sana ndani ya Qur'ani. Ni aya nyingi, miongoni mwazo wa min sharri hasidin idha hasada. Itoshe tu kwamba mtume wa Allah alikuwa akijikinga hivyo. Sasa njia ya kujikinga na hasadi, ndugu yangu Muislamu, itakiwa Muislamu akivaa nguo mpya ajikinge, akivua nguo ajikinge, akiingia ndani ya nyumba ajikinge, akiwa barabarani ajikinge. Bali hasadi haimdhuru tu yule mtu ambaye ana hasadi, bali hasadi pia inamdhuru yule mwenye hasadi, pia anaweza akajidhuru yeye mwenyewe. Anaweza akanunua redio yake nzuri, lakini kwa sababu ana macho mabaya, ile redio mara ikaungua. Anaweza akafungua biashara yake, mara ile biashara ikaharibika. Kwa haraka tu, tiba ya hasadi ni nini? Wanawachuoni pamoja na Mtume anasema, ukimwona mtu kakutizama kwa jicho baya, lakini ukimwona mtu vivyo hivyo kasema neno na ukaharibikiwa, huyu mtu amekufanyia hasadi. Sasa kama amekufanyia hasadi, ili utibike, yeye ndo mwenye tiba. Tiba yake inatakiwa yule bwana umchukue, halafu ukishamchukua umuombe atawadhe, yani yachukuliwe maji yawekwe kwenye chombo kama beseni. Yakishawekwa kwenye chombo cha beseni, yasikae kwenye ardhi moja kwa moja, yale maji yakae kama kwenye kapeti au kwenye sturi. Alafu yule aliyokuambia bwana umenenepa kisha ukakonda, e bwana kazi yako nzuri kisha ukafukuzwa kazi, yule ndo alokuhusudu bila kutarajia. Yale maji aingize mikono yake miwili, halafu ikiwa mle mle mikono yake miwili, achukue asukutue, atemee mle mle, achukue maji tena anawe uso, maji yadondokee mle mle, achukue maji kwa mkono wa kulia aoshe mkono wa kulia hivi, achukue maji kwa mkono wa kulia aoshe mkono wa kushoto. Kisha baada ya hapo aingize mguu wa kulia auoshe kwa mkono wa kushoto, kisha aingize mguu wa kushoto auoshe kwa mkono wa kushoto, kisha achukue maji tena apanguse kwa goti la mguu wa kulia, achukue maji kwa mkono wa kulia apanguse goti la mguu wa kushoto. Alafu kisha baada ya hapo ile nguo yake alovaa aikunje lile pindo lake kwa ndani, aingize ncha si yote kwenye yale maji. Akifanya vile, haya maji yameshakuwa ni tiba. Yachukuliwe haya maji, yakishachukuliwa haya maji, aende akaogeshe yule mgonjwa ambaye mambo yake yamefungika, Ambaye amepatwa na hasadi, wanasema wanachuoni kuoga kwake ajimwagie kuanzia hapa kwenye kichogo kuja nyuma, atie nia ya kuondosha kijicho na hasadi, Mwenyezi Mungu ataiondosha hasadi yake. Hapo utaona mtu mara mambo yake yatafunguka, alikuwa ataka ndoa yake inavunja, mara utakuta ile ndoa yake itasalimika. Hii ni tiba mujarabu sana. Lakini pia wanawachuoni wa kileo wa zamani ndio wametoa njia hiyo, lakini wanawachuoni wa kileo wanasema pia, kwa sababu watu wako mbali na mafundisho ya kidini, ukimwambia mtu bwana umenihusudu, atakulaumu, ataona kama umemwambia yeye ni mchawi. Sasa mwalike chakula nyumbani. Ukishamwalika chakula nyumbani, akinawa mikono yale maji, basi nyie msiyamwage yale maji, yale maji aoge alofanyiwa kijicho, alafu inshallah kitaondoka. Na wengine wakileo wakasema pia anaweza akaalikwa kula tende, zile tende akizitema zile kokwa zisitupwe, zitiwe ndani ya maji, zichanganywe na maji, alafu alohusudiwa aoge, kitaondoka. Hiyo shida itakuja sehemu gani? Pale ambapo humjui alokuhusudu ni nani. Pale ambapo humjui alokuhusudu ni nani, hapo kidogo ni shida, lakini si shida, sababu Uislamu umepambanua mambo yote. Kwanza kinga ya kijicho nimesema, Muislamu asikose kujisomea dua za asubuhi na jioni, na miongoni mwa adhkaru sabaha wal masaa, Mtume alikuwa akitumia njia nyingine, lakini zilivyokuja qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas alikuwa akizitumia hizi. Kwa hiyo hizi mtu azisome sana, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sambamba na hilo, nikiwa niko mwishoni, njia nyingine ni baadhi ya dua na adhkari ambazo wakati wangu si wakati sahihi, ambazo itakiwa uzisomewe, lakini fuatilia katika vitabu adhkari hizi. Ukisomewa pamoja na kusomewa kisomo cha ruqya ya sharia, basi utakuta hasadi ambayo inakusumbua itaondoka. Inshallah, naomba nikome hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe mafanikio mema mimi pamoja na wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.